Mimi ninaitwa Donald Mabada, ni mwanakijiji cha Bihawana, kata ya Mbabala. Nimekuja hapa pamoja na wenzangu hawa kulalamika juu ya diwani ambaye tumekuwa naye karibu kwa miaka 10 sasa. Diwani huyu katika matendo yake, badala ya kutuelekeza ili tuweze kupata maendeleo, kumekuwa na matatizo chungu nzima ambayo yamesababishwa na yeye. Mwaka 2020 tulikuja kuambia ofisini hapa, jamani, huyu mama ataangusha chama, matendo yake haya yatasababisha chama kishindwe. Tukaamini kuwa hawa wenzetu wametusikia, lakini badala yake yule mama akaingia tena jina lake kwenye uchaguzi na mitindo yake jinsi ilivyo, akashinda. Tangu wakati wa 20 mpaka hivi sasa hakuna chochote kilichofanyika alicholeta cha maendeleo pale. Badala yake kumekuwa na matatizo chungu nzima, kila mmoja kilalamika, watu wamenyang'anywa mashamba, wameuza vitu vya ajabu ajabu mle ndani. Sasa tukasema sasa, tukawaambia ofisini kabla ya uchaguzi huu wa juzi, wa jana, tulikuja ofisi hii hii tukaambia, jamani, safari iliyopita tuliwaambieni hamkutaka kutusikia. Kwa hiyo tunaomba jina lake lisiwemo, kwa sababu atakigawa chama. Wafikiria tangu aingie miaka 10 hajafika hata kiongozi mmoja, kikao hakijaitwa hata kimoja. Tukasema basi, tulitegemea kwa baada ya kikao chao lile jina tulilikataa watalitoa. Tulirudi tukangoja. Imefika wakati wa upigaji nani kura za maoni, tunaona jina lake tena lipo. Tukaona sasa hawa wanaona sisi kama si hatuna maana, yeye mwenye maana yule. Kwa hiyo sisi tulingoja, tutaka kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi umepita, njama zake amezipitisha, manda njama zinaonekana wazi, hata kwa mtu yeyote mbili anajua njama zilizopita pale, akapita. Tukaona sasa, kwa sababu ofisi haina uchungu na sisi, wana uchungu na huyo mtu wa kwao, kwa sababu kila wakati wanamlinda. Kesi hiyo ya nani ya Chadema na yeye imechukua miaka karibu 5 Haina majibu.
Na haina majibu.
Kila ukienda wanakuba mahakama imetoa na kama ni nakala ya hukumu ipo. Kwa aliyeshinda ni wa Chadema, lakini wanamlinda huyo mama. Kwa hiyo sisi tumekuja leo kuambia hivi, kama huyo mama ana maslahi kwenu, mchukueni. Sisi
Na tukiendelea hivi hivi tutazalisha
Na leo hapa hatuondoki mpaka kieleweke. Yaani tunalala hapa hapa.
Na kitu kimoja, ofisi tunachoshangaa, ofisi ya chama kikubwa kama CCM haija, tunasema dhahiri na hatufichi mtu, kwa usalama wake na ofisi na chama, huyu mtu hatumtaki.
Na endapo mambo yenu hayatasikilizwa mtafanya nini?
Tutaamua sisi. Sasa maana kama ofisi imeshindwa,
Tutahama chama.
Na yeye atahama Mbabala.
Hatumtaki yeye.
Aongee mwananchi.
Tutahama, tunachagua chama kingine.
Na chama pia
Sababu hawasikilizi. Sasa nafikiri mnasikia wanachama wanavyozungumzia, lakini ninachozungumza
kuchagua rais, hatuchagui mbunge wala hata diwani yeye.
Tutachagua chama kingine pinzani.
Tunadharaulika miaka
Tunasusia uchaguzi kwenye kata ya Mbabala.
Hatuchagui.
Yeye nyumbani kwake.
Kwa hiyo
Kazi ya kurubuni tu mama vijijini kule anawarubuni rubuni tu.
Kifupi, waandishi wa habari, tunataka dunia ijue kabisa kuwa imefikia hatua mawazo ama matakwa ya wananchi yamekuwa hayasikilizwi, na chama chetu kikubwa ambacho tunachokipenda, mimi mwenyewe nina kadi ya TANU, inaanza TANU, mimi niko mwanachama mpaka nimeingia, lakini sijakuta vitu vya ajabu vinavyotokea namna hii. Sasa sisi letu ni moja, hatutaki maelezo, maelezo tukishaleta. Wangekuwa kweli wana nia nzuri wangekuja kutusikiliza, hawakutaka kuja. Kwa hiyo maana yake wanamuunga mkono, hatumtaki.
Ameongoza miaka 10, hakuna kitu alichokifanya. Hakuna kitu chochote alichokifanya kata ya Mbabala. Tunaomba viongozi waandamane, waje wa Waongee na wananchi na waangalie kata ya Mbabala kuna matatizo gani, la sivyo watatutakia mabaya kata ya Mbabala. Uchaguzi wa jana hatuutaki, na wanaposema umempitisha hatumjui sisi kwamba yeye ni diwani wetu.
Viongozi wanasisitiza sana juu ya amani, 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 wanaacha neno kubwa, haki. Huwezi kutegemea amani kama humpi mtu haki yake. Kwa hiyo maanake kufanya hivyo, maanake wanataka kuleta vurugu, na vurugu tuko tayari. Mbabala si wanajua.
Ndio.